Mtazamaji wa Twende Jikoni, tutaanza kwa kuweka blender yetu kwa sababu huwezi ukatengeneza hii smoothie bila blender. Alafu nitaweka strawberries. Then baada ya hapa nitakwenda kuweka ndizi zangu. Sasa unaweza ukaweka sukari, unaweza usiweke sukari. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana Twende Jikoni, utagundua kwamba Azi huwa hapendi sukari nyingi. Kwa hiyo kama unaweza ukaongezea sukari hapo kwako pia ni sawa. Tutaweka ndizi, nimetumia ndizi kisukari, tena ndo zina sukari sana. Kwa hiyo tutaongezea ndizi zetu kama hivi. Nitaweka za kutosha tu. Na kama wewe sio mpenzi wa ndizi, basi hii smoothie leo ipige chini, upike ile, atengeneze ile tuliotengeneza last time, na chakula chako kitakuwa kiko kitamu sana. Nitaweka ndizi karibia nyingi nyingi kidogo kiasi, ili smoothie yangu iwe tamu zaidi. Lakini kama utatumia zile ndizi ambazo sio za kisukari, sio lazima uweke zote hizi. Baada ya hapa tutakwenda kuweka maziwa ya kutosha. Haya ni maziwa ambayo tayari yameshachemshwa, mazuri kabisa kwa matumizi. Utakuwa unaangalia kama itakuwa ni nzito sana, utaongeza maziwa. Na hapa mimi nimeona smoothie yangu ni nzito, hivyo basi nitamalizia maziwa yangu yote yaliyobakia. Na mpaka hapa smoothie yangu iko tayari. Rahisi sana, hata kama wewe kaka hapo unakaa mwenyewe na leo ni siku ya kutamba kwa wana, yani nataka niwatengenezee kitu kimoja kitamu sana. Watengenezee hii smoothie moja nzuri sana ya strawberry pamoja na ndizi. Najua utakuwa hauna kichujio. Sasa hii ndio smoothie ambayo ni nzuri, hamna hata mambo ya kuchuja. Ukimaliza weka kwenye jagi lako kama hivi, weka kwenye fridge. Washikaji zako wamefika pale, watengee kitu cha Shani Rice hapo, samaki na hii smoothie, na unakuwa tayari kabisa, ushakuwa topic of the street. Hapa basi tumeshamaliza kutengeneza hii juice, smoothie, tutaiweka kwenye fridge, na baada ya hapa pishi langu la leo linakuwa tayari limeshakamilika.